Uhali gani mtazamaji wa Online TV mahali popote ulipo, na asante kwa yeyote ambaye tayari umesha subscribe channel yetu ya YouTube na umegusa kengele tayari kwa kupata update na notification zote zinazokujia kwa haraka tunazokuwekea kupitia Uni Online TV. Taarifa iliyotufikia asubuhi ya leo ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe ambaye amefariki alfajiri ya leo, na amethibitisha hilo waziri wa elimu nchini Zimbabwe. Hii ni historia fupi kuhusiana na Robert Gabriel Mugabe. Alizaliwa mnamo tarehe 21 Februari mwaka 1924 na amekuwa kiongozi wa Zimbabwe tangu mwaka 1980. Yeye ni mwenyekiti wa chama tawala cha ZANU na mnamo mwaka 1980 alikuwa waziri mkuu na mwaka 1987 alikuwa rais rasmi wa Zimbabwe. Kabla ya wakati ule aliongoza upinzani wa ZANU dhidi ya serikali ya walowezi Waingereza nchini waliofuata siasa ya ubaguzi wa rangi. Mugabe alirudiwa katika uchaguzi mbalimbali na tangu mwaka 2000 uchaguzi huo umekuwa mashakani kutokana na matishio na matumizi ya mabavu dhidi ya wapinzani, na utawala wa Mugabe umeitwa wa kidikteta tangu mwaka 2002. Kutokana na mashtaka dhidi ya serikali ya Mugabe ya kudharau haki za binadamu nchini Zimbabwe, ilisimamishwa ndani ya Jumuiya ya Madola, na Mugabe pamoja na mawaziri wake na viongozi wa chama chake hawaruhusiwi kusafiri kwenda nchi za Umoja wa Ulaya na Marekani. Mwanzoni mwa utawala wake Mugabe alisifiwa kujenga uchumi wa sera ya elimu nchini, na Zimbabwe ilikuwa nchi iliyouza vyakula vingi nje. Tangu mwanzo wa milenia mpya pamoja na mashtaki ya udikteta, hali ya uchumi ilirudi nyuma. Takriban milioni 2 za raia wa Zimbabwe wameondoka nchini wakikaa kama wakimbizi Afrika ya Kusini. Tuhuma za mauaji na ukandamizaji nchini Zimbabwe. Baada tu ya kushika madaraka, Mugabe aliamua kuimarisha jeshi lake la kumlinda liitwalo Gukurahundi ambalo lilijengwa na watu kutoka kabila lake la Washona. Nchi hiyo ilikuwa tayari imegawanyika kikabila hata katika uchaguzi wa kwanza wa mwaka 1980. Washona wote walimchagua Mugabe na Wandebele na wabunge kutoka chama cha ZANU. Wakati Wandebele walichagua viongozi kutoka chama cha ZAPU kilichoongozwa na Joshua Nkomo. Mara baada ya uchaguzi tu mwezi Novemba mwaka 1980, Mugabe alianza kampeni ya kuua kwa wingi watu wa kabila la Wandebele ambao mji wao mkubwa unaitwa Bulawayo. Ingawa mauaji hayo hayakufikia kiwango cha yale ya Rwanda na Burundi, waliuawa wanawake, wanaume, watoto na hata vichanga vilivyokuwa matumboni. Na mnamo mwaka 1981 pia Mugabe aliendelea kuua Wandebele, tukio ambalo halikutangazwa sana na vyombo vya habari. Kuanzia enzi hizo hadi leo, Rais Mugabe amejaribu kushinda kila uchaguzi unaokuja nchini huko kwa kutumia nguvu za kikabila na mabavu. Mugabe ametangazwa upya na chama cha ZANU kama mgombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2008. Na historia fupi kuhusiana na nchi ya Zimbabwe inasema kwamba inahusu eneo la kusini mwa Afrika ambalo wakazi wake leo wanaunda Jamhuri ya Zimbabwe. Wakazi wa kwanza huaminiwa kuwa wawindaji wa jamii ya Wasani, na mnamo katika karne ya kwanza BK ama before Christ walifika wahamiaji wa Bantu wenye ujuzi wa kilimo na uhunzi. Na mtangu karne ya 11 Zimbabwe ya leo imekuwa na falme imara kwenye njia ya muhimu ya biashara. Kampuni ya British South Africa ya Cecil Rhodes iliweka mipaka ya sasa katika miaka 1890 na koloni la Uingereza lilianzishwa mwaka 1923 kwa jina la Southern Rhodesia, na mnamo mwaka 1965 serikali ya walowezi wazungu ilijitangazia uhuru kwa jina la Rhodesia tu. Baada ya miaka 14 ya kutengwa kimataifa na kupigana na raia wa Afrika katika miaka 1970, mapatano ya mwaka 1979 yalikubali wakazi wote wawe na haki ya kupiga kura na nchi ikawa huru kweli kwa jina la Zimbabwe mnamo mwaka 1980. Rais Robert Mugabe alipata umaarufu katika siasa kama mpiganaji dhidi ya ukoloni, lakini pia kama aina ya dikteta aliyerudisha nyuma uchumi wa nchi hadi alipolazimika kustaafu mnamo mwaka 2018. Na asubuhi ya leo tumepata taarifa za Robert Mugabe kufariki dunia na ameeleza hayo waziri wa elimu kwamba kwa mujibu wa familia ya Robert Mugabe imeeleza kiongozi huyo amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu, na Rais Mugabe ambaye alipigania uhuru wa nchi hiyo hadi ilipopata uhuru mnamo Aprili 18 mwaka 1980 Aliongoza taifa hilo kwa miongo mitatu kuanzia mwaka huo hadi alipoondolewa madarakani kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi Novemba 2017. Waziri wa elimu wa Zimbabwe Fadzayi Mahere ametoa taarifa ya kifo cha Rais Mugabe na ameelezea kupitia ukurasa wake wa Twitter akiandika, "Pumzika kwa amani Robert Mugabe." Rais Mugabe alizaliwa Februari 21 mwaka 1924 katika nchi hiyo, wakati huo ikiitwa Rhodesia. Na Rais Mugabe amefariki dunia akiwa kule nchini Singapore ambapo aliugua kwa muda mrefu sasa na alikuwa akifanyiwa matibabu kule nchini Singapore. Taarifa hizi tunapenda kuzitoa kwa wananchi wote wa Zimbabwe na tunapenda kutoa pole kwa wananchi wote wa Zimbabwe pamoja na wanafamilia wa Rais Robert Mugabe, lakini pia wote walioguswa na kifo hiki. Mwenyezi Mungu ailaze pema mara pema peponi. Amena. Asante sana kwa yeyote ambaye tayari umesha subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kwa yeyote yule ambaye umegusa kengele tayari kwa ajili ya kuwa na wepesi wa kupata habari zote ambazo tunakuwekea kupitia hapa hapa Uni Online TV. Yangu majina naitwa Chance TZD. Unaweza ukaniandikia chochote pale kupitia ukurasa wangu wa Instagram @ChanceTZD, lakini pia kupitia ukurasa wangu wa Twitter @ChanceTZD. Hii ni Morning News kupitia hapa Uni Online TV.